Wote tunajua kwamba makamu wa rais wa nchi ya Marekani Kamala Harris yupo nchini Tanzania kwenye ziara yake ya siku 3 kwa ajili ya kudumisha uhusiano mzuri wa taifa la Marekani pamoja na nchi ya Tanzania, na alipokelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pale Ikulu jijini Dar es Salaam. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris pia alipata fursa ya kuzungumza na wananchi wa Tanzania kupitia vyombo vya habari Ikulu pale, na alizungumza mambo mengi ikiwemo kumsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kudumisha uhusiano mzuri kati ya Tanzania na mataifa mengine pamoja na kukuza demokrasia ya nchi kwa ujumla. Baada ya kuzungumza hayo na mengine mengi pale Ikulu, pia alipata fursa ya kukaribishwa futari na mgeni wake, namzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Alimkaribisha Kamala Harris futari Ikulu pale Posta, na baadhi ya viongozi wengine wa nchi pia walihudhuria katika futari hiyo. Namuona kwenye picha hapa aliyekuwa rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pia alihudhuria futari hiyo. Namuona kiongozi wa chama cha Chauma Hashim Rungwe, namuona pia kiongozi wa Chadema kwa maana mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe alihudhuria pamoja na viongozi wengine. So haya ni matukio tu ambayo yalijiri pale wakati wanakula futari, kwa picha hizi ambazo tunakuonyeshea hapa kupitia YouTube ya East Africa TV ili nayo uweze kutazama mambo alivyokuwa. Picha namba 1 ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akisalimiana na mgeni wake makamu wa rais wa Marekani Mheshimiwa Kamala Harris wakati akiwasili kwa ajili ya futari Ikulu jijini Dar es Salaam tarehe 30 Machi mwaka 2023. Pia picha hiyo nyingine ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizungumza na mgeni wake makamu wa rais wa Marekani Mheshimiwa Kamala Harris wakati wa futari Ikulu jijini Dar es Salaam. Wa kwanza kulia ni mume wa makamu huyo wa rais wa Marekani, namzungumzia Kamala Harris ambaye anaitwa Douglas Emhoff. Wa kwanza kushoto ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Picha namba 2 ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi mbalimbali wakati wa futari aliyomwandalia mgeni wake makamu wa rais wa Marekani Mheshimiwa Kamala Harris Ikulu jijini Dar es Salaam. Picha nyingine hapo unaiona ni ya makamu wa rais wa Marekani Mheshimiwa Kamala Harris akizungumza na viongozi mbalimbali katika futari iliyoandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hiyo inayopita hapo sasa hivi ni picha namba 3, namba 4 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akimsindikiza mgeni wake makamu wa rais wa Marekani Mheshimiwa Kamala Harris mara baada ya kufuturu futari hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam Machi 30 mwaka 2023. Picha namba 5, namba 6 na namba 7 ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiagana na mgeni wake makamu wa rais wa Marekani Mheshimiwa Kamala Harris pamoja na mume wa makamu huyo wa rais wa Marekani, namzungumzia Douglas Emhoff, baada ya kufuturu futari hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam. Picha namba 12 inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiagana na Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete mara baada ya kufuturu futari hiyo katika Ikulu pale Posta jijini Dar es Salaam. Picha namba 8, namba 9, namba 11 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiagana na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa mara baada ya futari Ikulu jijini Dar es Salaam tarehe 30 Machi 2023. Hii ni kwa baadhi tu ya matukio ambayo yalitokea jana wakati wanapata futari hiyo hapo Ikulu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alomwandalia makamu wa rais wa taifa la Marekani, namzungumzia Kamala Harris.